Mtandao wa Mail Sport UK umeripoti kuwa Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 35 ana sababu tano zitakazomfanya aendelee kuitumikia Juventus licha ya uwepo wa tetesi kuwa kuna uwezekano wa kurejea Real Madrid. Hivi karibuni Juventus wameripotiwa kuwa na mpango wa kumuongezea mkataba wa miaka miwili Ronaldo ambao utamfanya asalie Turin hadi mwaka 2024. Lakini sababu tano zinazotajwa kuwa zitakazomfanya aendelee kubakia Juventus Ronaldo ndio hizi hapa. Sababu ya kwanza ni urafiki wa Ronaldo na rais wa Juventus Andrea Agnelli. Ronaldo anampenda sana Agnelli na namna ambavyo anaendesha timu hiyo na ukarimu wake kwa wachezaji ni tofauti sana na viongozi wengine. Ukizingatia Real Madrid, moja kati ya sababu zilizomfanya aondoke ni kwamba hakuwa na mahusiano mazuri kwa siku za mwisho na rais wa klabu hiyo Florentino Perez. Sababu ya pili ni pesa. Ronaldo anaingiza pesa nyingi kupitia mitandao yake ya kijamii kuliko mchezaji yeyote yule duniani, kiasi cha kuaminika kuwa pesa haitakuwa kitu cha kumshawishi sana kuondoka. Lakini pia mifumo ya kodi ya Italia haimbani sana mchezaji wa kigeni katika taifa hilo ukilinganisha na ilivyokuwa Hispania. Sababu ya tatu, tamaa ya kutaka kufikia rekodi ya Clarence Seedorf ambaye ndio mchezaji pekee aliyewahi kushinda UEFA Champions League akiwa na klabu tatu tofauti, yani Ajax, Real Madrid na AC Milan. Ronaldo anaamini rekodi hiyo inawezekana kwake akiwa tayari kashachukua taji hilo akiwa na klabu mbili tofauti, yani Real Madrid na Man United. Sababu ya nne inaweza kumfanya Cristiano Ronaldo kusalia katika viunga wa Turini ni mapenzi yake katika mji wa Turin. Ronaldo anaripotiwa kuwa anafurahia mandhari nzuri ya mji wa Turin, hususan katika villa, nyumba anayoishi Turin iko katika mazingira mazuri, kilimani nyuma ya kanisa la Gran Madre, kiasi ambacho ana nafasi ya kuenjoy view nzuri, yani muonekano wa eneo lote la Mole Antonelli. Sababu ya tano na ya mwisho, nafasi ya uongozi. Kuna tetesi kuwa zinasema kuwa Ronaldo alikuwa furahishwi sana na uwepo wa Mario Mandzukic katika klabu ya Juventus, kwani katika chumba cha kubadilishia nguo Mario Mandzukic alikuwa na karama ya uongozi na sauti ya kusikilizwa na wachezaji wenzake na viongozi pia. Lakini star huyo wa Croatia zama zake Turin zilishamalizika msimu uliopita na kuondoka, na sasa wamebaki wachezaji watatu tu wenye sauti ndani ya klabu ya Juventus, yani Ronaldo mwenyewe, Gianluigi Buffon mwenye umri wa miaka 42 na Giorgio Chiellini ndio wachezaji wenye sauti zaidi. Lakini pia inatajwa kuwa zama zao Turin hawana muda mrefu sana wa kusalia katika klabu hiyo, licha ya kuwa imeripotiwa kuwa wote wataongeza mkataba wa mwaka mmoja mara baada ya mlipuko wa virusi vya korona kumalizika. Hii ni AyoTV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Mwelondo.